Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Baba yetu, asante Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah. For this is a day in which the Lord has made.
Haleluya. Nashukuru siku hii ni Bwana ameiumba tena, ni muujiza kuamka asubuhi, ni muujiza wake Baba.
Let us rejoice and be glad in it. Amen.
Amen.
We have so much to thank the Lord for.
Tuna mengi ya kumshukuru Bwana.
His grace, His mercy, and His loving kindness.
Rehema zake ni za siku hadi siku.
His mercies endure forever.
Haleluya.
Hallelujah. Give him the highest praise.
Rehema zake zinadumu milele. Tumshukuru, tumsifu, tumuinue.
For the Lord is good
Bwana Yesu ni mwema, anastahili kuhimidiwa.
and greatly to be praised. Hallelujah. We're going to get into our lesson today.
Haleluya. Tunaingia kwenye somo letu la leo,
Our lesson, the title of our lesson is Make a Choice.
kichwa cha habari, fanya uchaguzi.
Make a choice.
Fanya uchaguzi, chagua.
You know, from day to day, we make choices every second of the day.
Kila siku, siku hadi siku, tunafanya maamuzi
From the time we open our eyes until the time that we close our eyes at night.
kuanzia tukiamka asubuhi mpaka tunapofunga macho kulala usiku.
We're making decisions on where to walk, how to talk,
Tunafanya maamuzi, tuende wapi, tuseme nini, tukafanye wapi shughuli, tufanye nini tukienda huko na tunapoenda.
where to work, what to do, where to go. We're making decisions on who to marry,
Tunafanya maamuzi tumuoe nani,
where to live,
tukaishi wapi,
financial decisions,
maamuzi ya pesa,
family decisions,
maamuzi ya familia.
all type of decisions that we make from each and every second of the day.
Kila sekunde maamuzi tunayoyafanya kila siku.
And making those decisions, we're making a choice.
Na katika kufanya hayo maamuzi tunafanya uchaguzi, tunachagua.
With a lot of those choices,
Katika kuchagua huko
there's success.
kuna mafanikio,
But with some of those choices, there's also failures.
na katika baadhi ya hayo maamuzi kuna kushindwa.
Amen.
Amen.
But the one choice that a lot of people don't make
Lakini uamuzi wa muhimu ambao watu wengi wanapuuzia kuufanya
is the choice to serve Jesus.
ni uamuzi kumtumikia Yesu Kristo.
The choice to have salvation.
Uamuzi kuwa na wokovu.
A lot of people, and in making the choice of Jesus
Kufanya maamuzi hayo, kufanya Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
as your Lord and Savior, being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God,
kuzaliwa tena kwa maji na Roho ili kuona ufalme wa mbinguni,
receiving Acts 2:38 as the plan of salvation,
kupokea Matendo 2:38 kama ndio mpango wa jinsi ya kuokolewa, kutubu,
to repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, that you receive the gift of the Holy Ghost.
kubatizwa kila mmoja wetu kwa jina la yake Yesu Kristo na tuweze kupokea Roho Mtakatifu.
And doing that, that becomes a perfect choice.
So kufanya hayo, hiyo inakuwa ni uamuzi ambao ni mkamilifu,
Because the Bible even instructs the church, the saints, to be perfect.
kwa maana Biblia imetuamuru tuwe wakamilifu kama ambavyo Bwana ni mkamilifu.
Amen.
Amen.
And how do you do that? Walking in God's holiness.
Na unafanyaje hivyo? Kwa kutembea katika utakatifu wa Bwana,
Living a holy and sanctified life before God.
kuishi maisha ya utakatifu na utakaso mbele za Bwana, kuwa shahidi wa Yesu Kristo mpaka atakaporudi.
Being a witness of Christ till he comes. Hallelujah.
Haleluya.
Being born again.
Kuzaliwa tena mara ya pili ni lazima.
It's a must. Jesus said you must be born again.
Bwana Yesu alisema ni lazima kuzaliwa mara ya pili.
No flesh is going to enter into heaven,
Hakuna cha mwili huu kitakachoenda mbinguni,
because God is a spirit, and they that worship him
kwa maana Mungu ni roho, na wale wamwabuduo
must worship him in spirit and in truth.
yawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
But you have to make a choice.
Lakini inabidi kufanya maamuzi.
Now, you can't come to God any kind of way.
Huwezi kuja kwa Mungu kwa njia ovyo ovyo tu.
He requires a perfect sacrifice.
Anataka kujitoa kwa ukamilifu kabisa.
He wants you to be a sweet savor unto him.
Anataka uwe dhabihu iliyo safi mbele zake.
He wants to regard you as precious in his sight.
Anataka kuone wewe kama ni wa thamani katika macho yake.
Remember the sacrifice of Cain and Abel.
Kumbuka kafara ya Kaini na Abili.
He received Abel's, but Cain, he did not receive.
Alipokea ya Abili, lakini ya Kaini hakuipokea.
Amen.
Amen.
Because some of the sacrifices that some of us give is like strange fire, and God won't receive anything.
Kwa maana baadhi yetu zile kafara tunazozitoa ni moto mgeni, Mungu hazipokei.
It's got to be perfect.
Inabidi ziwe za ukamilifu kabisa.
Turn your Bibles to Deuteronomy 11 and 26.
Hebu tuelekeze Biblia zetu, tufungue katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26.
And we're going to read one verse at a time from Deuteronomy 11:26 to 28. Behold, I set before you this day a curse, a blessing, if ye obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. And a curse, if you will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods, which ye not known. Read those verses, please.
Tasoma 26 mpaka 28 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo, na kuandama miungu mingine msiyoijua.
The voice of the Lord saying, this day, today, saints, today, people of God, today, you brother, sister that don't know the Lord,
Sauti ya Bwana hapa inasema leo hii watakatifu, leo hii watu wa Mungu, leo hii kaka zangu na dada zangu ambao hamjui Yesu Kristo,
I set before you a blessing or a curse, and I'm going to tell you what it is.
anatuwekea mbele yetu baraka na laana.
A blessing them that obey the Lord thy God this day,
Baraka ni wale wanaomtii Yesu Kristo leo hii, wanaotunza amri zake.
that keep his commandments. Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Bwana Yesu alishatuambia tukimpenda tutatii amri zake.
There's a lot of people say they love Jesus, but they don't keep his commandments, being in sin,
Wengi wanasema wanampenda Yesu Kristo lakini hawatii amri zake, wanaishi katika dhambi,
leaning to their own understanding and doing their own thing.
wakifanya mambo wanaoona wao yanawafaa, wakitumia akili zao.
Amen.
Amen.
But God said you're blessed if you obey his commandments.
Hapa Mungu anasema tunabarikiwa tukitii amri zake,
For the whole duty of man
kwa maana wajibu wa mwanadamu
is to fear God and keep his commandments.
kumwogopa Mungu na kutii amri zake,
That's the whole duty of man.
ndio wajibu wa mwanadamu.
But a curse if you will not obey the commandments of the Lord
Lakini laana, tusipozitii amri za Bwana
and go after other gods,
na kufuata miungu mingine
which you don't, that you really don't even know.
ambayo hata huifahamu.
People say, that's my idol, that's my idol, for someone that's in music or somebody that's an actor in the movies.
Watu wanasema huyo ni idol wangu, huyo ni idol wangu, ni celebrity au waimbaji au mastaa.
And the only thing you know is the smile that they show you and some of the words that come out of their mouth, which are written down just to get you to buy a ticket.
Ujue wewe unafuatilia tu tabasamu yao, kupendeza kwao na maneno wanayoandika na kuimba, mradi wewe ununue tiketi kwenda kwenye matamasha yao.
But we as saints, we that are saved, we are supposed to know them that labor among us.
Sisi wateule tunapaswa kuwajua wale wanaotenda kazi katikati yetu.
And when it concerns God's word,
Na kuhusiana na neno la Mungu,
he wants you to know the mysteries of the kingdom of God.
nataka ujue siri za ufalme wa mbinguni.
It's for you to know. Amen.
Ni kwa ajili yako wewe kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
And here, John, let's go to John, St. John 5:28 and 29.
Twende kwa Yohana Mtakatifu.
St. John 5:28, it says, marvel not at this. Don't be surprised. For the hour is come in the which all that are in the grave shall hear his voice. Read that, please.
Tasoma Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 28. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Amen.
Amen.
When Jesus was crucified on Calvary's cross and he said, it is finished, and gave up the ghost, the saints, a lot of the saints that were buried, they came out the grave.
Bwana Yesu alivyosulubiwa, akazikwa, akaenda kaburini, wengi walifufuka siku ile.
They rose. When Jesus returned to rapture his church,
Yesu Kristo atakaporudi kunyakua kanisa lake,
The word of God assures us that the dead shall rise first.
Neno la Mungu linatuambia waliolala katika mauti wataamka kwanza,
And we that remain that are alive, we will be caught up to meet him in the air.
na sisi ambao tutakuwa hai wakati huo tutakutana naye mawinguni
And there we'll forever be with the Lord.
na tutakuwa naye milele pamoja na Bwana.
Let's comfort. The Bible said, comfort one another with these words.
Tufarijiane kwa maneno hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing that God said he'll never leave you nor forsake you.
Kijua kwamba hatatuacha, hatatupungukia.
God promised, Jesus promised, the Lord promised, the Lord God promised that he will raise you up in the last days.
Bwana Yesu ametuahidi atatufufua siku ya mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
There's a rest for the people of God.
Kuna pumziko kwa ajili ya watu wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Matthew 6:24. Oh, before we go there, let's go to 5:29.
Mathayo 29.
I want to make a point there.
Nataka kusema kitu hapo mstari wa 29, Yohana 5.
Read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
John 5:29. Jesus, he's saying, and shall the dead shall come forth, and they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation.
Amen.
You got to make a choice, heaven or hell.
Inabidi ufanye maamuzi leo, mbinguni au jehanamu.
It's holiness or hell. Ain't no purgatory. Ain't nothing in between.
Hakuna mahali pa kusema eti unaenda kupumzika kwanza.
No deathbed salvation.
Hakuna, usitegemee wokovu wa dakika ya mwisho kwenye kitanda cha mauti.
When you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu, fanya uamuzi leo na sio kesho.
Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu.
The Lord said, if you seek me, you'll find me.
Bwana anasema ukinitafuta utanipata.
Right now, these are trying times.
Hizi ni nyakati za majaribu sana.
Read the 24th chapter of Matthew, and it'll put you right where we are, what's going on in the world today.
Ukitaka kuelewa kinachoendelea ulimwenguni leo hii, soma Mathayo sura 24, isome yote.
Amen.
Amen.
Wars, rumors of wars, kingdom against kingdom,
Vita, tetesi za vita, falme dhidi ya ufalme, njaa, magonjwa,
famine, disease, trouble, much trouble in the world.
matatizo mengi sana ulimwenguni.
Every country on this planet is going through something.
Kila nchi hapa ulimwenguni leo hii inapitia mapito fulani,
And a lot of people have made a decision to do nothing.
na wengi wameamua hawataki kufanya chochote.
A lot of people have made a decision, a choice to see nothing.
Wengi wameamua kufanya uamuzi, hawataki kuona chochote, hawataki kufanya chochote.
A lot of people made a choice to hear nothing.
Wengi wameamua hawataki kusikia chochote,
As long as it don't affect my family.
mradi haihusu familia yangu.
That's the attitude of many.
Ndio wengi wanaona hivyo binafsi,
As long as it don't affect my family, it don't affect my job.
mradi haiathiri familia yangu, haiathiri kazi yangu,
I'm not displaced with my home.
mimi nyumba yangu sijanyang'anywa popote.
Oh, poorly, I'm sorry to hear that.
Pole, sija samahani kusikia hiyo, pole.
But once it hits your door, oh, I need help.
Ikifika kwako, oh, unahitaji msaada wa dharura kabisa.
Oh, it's a back to Jesus moment.
Oh, ni wakati wa kukimbia kwa Yesu sasa.
Oh, anybody can give me a blessing. Anybody can pray for me.
Oh, ni wengine njooni, njooni wote mniombee, njooni wote mniombee.
Don't wait till trouble hits your door to find Jesus, because it could be too late.
Usisubiri mpaka shida ije nyumbani kwako ndio umeanza kumtafuta Yesu Kristo kwa kufanya maisha. Unawezekana ukachelewa. Usicheze hiyo kamari. Hapo unacheza kamari kabisa.
Lean not to your own understanding. Get wisdom. Get an understanding.
Tafuta ufahamu, tafuta hekima ya Bwana mapema ungali unaweza kufanya hivyo.
Make a choice. Make the right choice.
Fanya uamuzi ulio sahihi leo hii.
Choose Jesus.
Chague Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Blessed are those that believe and have not seen.
Wamebarikiwa wale ambao wameamini bila kuona.
Hallelujah.
Biblia imesema.
But Jesus said, those that are in the grave that have done good,
Bwana Yesu alisema, wale walioko makaburini, waliotenda mema,
there's a resurrection unto life.
wanafufuka katika uzima.
Trust in the Lord and do good,
Muamini Mungu na utende mema,
and so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
ndipo utaishi katika nchi na utalishwa, utaneemeshwa.
Delight thyself also in the Lord.
Jifurahishe katika Bwana.
Amen.
Amen.
Rest in the Lord.
Tulia katika Bwana.
Amen.
Amen.
In the Lord.
Katika Bwana tenda mema.
Do good. Trust in the Lord and do good.
Mwamini Bwana na utende mema.
Hallelujah.
Haleluya.
And there's a resurrection. Those that have done evil
Wale waliotenda mabaya
unto damnation.
Katika uovu, katika mauti, wamepotea, wanaenda jehanamu.
They're lost. They're going to hell. Amen.
Amen.
So it's a whole bunch of evil that's going on around us.
Kuna uovu mwingi sana unaendelea umetuzunguka, lakini wewe sio lazima uwe sehemu yake.
But you don't have to be a part of it. God has made a way for you not to go to hell, but to go to heaven.
Mungu amefanya njia
When he shed his blood on Calvary for the sins of the world, your sins and mine, he made a way.
usiende jehanamu bali uende mbinguni. Alipomwaga damu yake kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, alitutengenezea njia,
But you have to make a choice.
lakini inabidi ufanye maamuzi.
Jesus said, verily, verily,
Bwana Yesu amesema, amini amini nawaambia,
unless a man is born again of the water and of the Spirit, he cannot enter, he cannot see the kingdom of God.
mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hataweza kuuona ufalme wa mbinguni.
That which is flesh is flesh.
Kilichokuwa mwili ni mwili,
That which is spirit is spirit.
kilichokuwa roho ni roho.
Marvel not.
Amini nakwambia, yaani usishangae, usistaajabu, ni
When we say marvel, don't be surprised. You must. It's a must that you are born again.
lazima kuzaliwa mara ya pili, ni lazima.
It's a must. Follow peace with all men.
Tafuta amani na watu wote.
Without holiness, no man shall see the Lord.
Bila utakatifu hakuna atamwona Bwana.
You got to live holy if you're going to be with Jesus.
Inabidi kuishi kwa utakatifu kama unataka uwe na Yesu, ili ufanye uamuzi.
You got to make up your mind. Hallelujah.
Haleluya.
The rich man said, hey, Lord, what can I do to inherit eternal life?
Tajiri aliuliza, fanyeje kurithi ufalme wa mbinguni?
The Lord said, I believe the scripture said, if you want to be perfect,
Bwana Yesu akamwambia, ukitaka ukamilifu
go and sell all that you have, give to the poor, and come follow me.
auze kila ulicho nacho, mpe maskini, alafu unifuate.
That was a hard saying to him because he had much wealth and he walked away.
Hiyo ilikuwa usemi mgumu. Akakuwa na tajiri mwingi, akaondoka.
Jesus said, it'd be hard for a rich man to enter into the kingdom of God. It'd be easy for a camel to go through the eye of a needle than a rich man to enter into the kingdom of God.
Ndio Bwana akasema ni vigumu sana kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
He thought more about his money than salvation.
Ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
A lot of us are not making the right choice, because we choosing our money, we choosing our lives, me, myself, and I over God.
Wengi wetu hatufanyi maamuzi mazuri, tunachagua maisha yetu binafsi na kazi zetu binafsi kuliko Bwana. Kumfuata Yesu.
Let your good for the Lord
Wacha mema yako katika Bwana
outweigh whatever bad that you do.
yazidi mabaya unayofanya.
Because we can't measure that and we can't keep track of it like the money or T-shillings that we got in our pocket.
Maanake hatuwezi kuyapima na kuyahesabu hayo kama tunavyohesabu pesa zetu,
Because every second we're doing something.
na kila wakati kuna kitu tunafanya.
Whatever we're doing, it's good decision, bad decision, good decision, bad decision. But just the only one that's keeping count is the angels in heaven.
Hatuwezi kuhesabu maamuzi tunayofanya sekunde hadi sekunde. Wanaohesabu ni malaika wa mbinguni.
The Bible say, if the righteous barely make it into heaven,
Biblia inasema iwapo watenda haki wataponea chupuchupu kuingia mbinguni, wale waliokolewa na kutakaswa,
those that are saved and sanctified, where would the ungodly and sinner appear?
je, wenye dhambi watakuwa wapi?
They're going to hell.
Wanaenda jehanamu.
And it ain't God that's putting them in hell. They putting themselves in hell.
Na sio Mungu anawaweka jehanamu, wao wenyewe wameamua fanya maamuzi kuishia jehanamu,
And that torment is forever.
na mateso hayo ni milele.
That's why the Lord, he made provision for you.
Ndio maana Bwana amekutengenezea njia,
You got to make the right decision.
bidi ufanye uamuzi wa usahihi.
No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lingine lolote liwalo utakalopewa isipokuwa jina la Yesu Kristo.
I'm glad you gave your heart to God.
Nashukuru umempa Yesu maisha yako.
I'm glad you dedicating your life to God.
Shukuru Mungu umempa Yesu maisha yako, unaishi kwa ajili yake.
But if you want to be about, do it right, you want to be about a perfect way and make sure that you're in God's, hallelujah, good grace,
Ukitaka kuwa katika wema wa Bwana ukamilifu, hakikisha umebatizwa kwa jina la Yesu na mchungaji anayehubiri utakatifu.
you got to be baptized in Jesus' name. You ain't got to be baptized in three titles, Father, Son, and Holy Ghost.
Sio tu mchungaji anajiita mchungaji. Usikubali kubatizwa kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, Jesus.
Kwa jina la Baba ni Yesu huyo huyo, Mwana ni Yesu huyo huyo,
In the name of the Son, Jesus. In the name of the Holy Ghost, Jesus.
ni Roho Mtakatifu ni Yesu huyo huyo.
In my name, Jesus said in other epistles,
Amesema kwa jina lake,
go out and preach the gospel.
nenda mkahubiri Injili kwa jina langu, mtoe pepo.
In my name, you casting out devils. Huh?
Amen.
Healing the sick, casting out devils.
Ponye wagonjwa, toe pepo.
Mark 16, 16 through 18. Read it.
Marko 16:16 mpaka 18.
Go out and preach the gospel to every creature.
Tumeambiwa tukahubiri Injili viumbe vyote.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Aaminie na kubatizwa ataokolewa,
He that believeth not shall be damned.
asiyeamini atalaumiwa.
Jesus speak about damnation in heaven a lot. Just this, we saying the same thing.
Tunasema hicho cho Bwana Yesu alichotuagiza.
The word of God has proved me right.
Neno la Mungu linatuhakikishia tunachosema ni sahihi.
And these are the signs that will follow them that believe. You that have been baptized in my name.
Na dalili hizi ndio zinawafuata walioamini, waliobatizwa kwa jina lake.
You will cast out devils.
Mtakemea pepo.
You will cast out devils. You will speak with new tongues.
Mtakemea pepo. Mtaongea kwa lugha nyingine.
Amen.
Amen.
You will lay hands on the sick and they will recover.
Mtawekea mikono wagonjwa na watapona.
And if you drink anything or take anything poison, it will not kill you.
Na mkila chochote kile cha kufisha, bahati mbaya hakitawadhuru.
God give you power over the enemy.
Bwana anakupa mamlaka dhidi ya adui.
You got to make a decision.
Inabidi ufanye maamuzi.
No flesh will enter into heaven.
Huu mwili hautaingia mbinguni.
Amen.
Amen.
To be carnally minded is death,
Kuenda katika mwili huu ni mauti.
but to be spiritually minded and have the Holy Ghost is life and peace in Christ Jesus.
Kujali mambo ya kiroho ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
It's a must. You got to be born again.
Ni uzima wa milele.
Make a choice.
Ni lazima uzaliwe mara ya pili.
You got to make a choice.
Fanya maamuzi leo hii.
A lot of you ain't making a choice. You say, well, maybe tomorrow, maybe next.
Wengi wenu mnasema kesho, labda kesho, kesho inakuwa wiki, mwezi, miaka, labda ubatizo wa mtu unafanyika,
Tomorrow turns into next week, next month, maybe a baby christening, maybe a child or somebody, a child, someone's getting baptized, a special, or somebody's getting married, or somebody's being buried, a funeral.
mtu anabatizwa, mtu anaolewa, mtu anazikwa. Kama dini yenu inabatiza watoto, hupaswi kubatiza mtoto mdogo.
But you won't go to the house of God for salvation.
Yaani mnaenda kanisani kwa nyakati nyakati, mazishi.
You don't want to go to the altar of God to be saved.
Hamtaki kwenda makanisa ya wokovu mkaokolewe.
Amen.
Mnaamini dini zenu kuliko neno la Mungu.
You don't want to go to the house of God to hear the word of God, the word of life, the bread of life, that you may live.
Hutaki kusikiliza neno la Mungu ili ukaweze kuwa hai,
But the choice that you made to go to the football game,
lakini unaamua kwenda kwenye mpira.
the choice that you made to go out and party and drink all night, and you got a hangover, so you make an excuse not to go to the house of God.
Unatoa sababu kutokuenda kwenye nyumba ya Bwana.
We make all these other excuses for the flesh, but nothing for the spirit,
Unafanya maamuzi kwa mwili, basi hakuna kitu uamuzi kwa roho.
nothing for Jesus.
Hakuna uamuzi kwa ajili ya Yesu.
And at the same time, you have nothing for yourself.
Na hapo hapo unakuwa huna chochote kwa ajili ya maisha yako ya milele.
Remember, the idle mind is the devil's workshop.
Mnajua akili isiyojiweka shughulisha na chochote inakuwa ni kiwanda cha shetani.
I can go out to my car.
Naweza kaenda kwenye gari yangu, kawasha gari,
I can start my car. But if I don't put that car in drive,
lakini nisipoweka gia ya kuendesha, hiyo gari haiendi popote.
it ain't going nowhere. Amen.
Amen.
And if a car got a flat, if I put it in drive, I ain't going to be able to go far
Kama gari hiyo ina pancha, nikienda kuendesha sitafika mbali.
because I can't go travel down the road in a perfect and straight manner without damaging my vehicle even more.
Siwezi kufika mbali bila kuharibu gari yangu zaidi na zaidi.
Maybe even the rubber coming off of the wheel.
Labda raba inaweza ikatoka kwenye tairi.
Then the next thing, burning up my brakes, tearing up the wheel where it has to be replaced.
Naona kinachofuata ni taharibu breki, taharibu tairi.
It won't be perfect.
Inabidi kutafuta nyingine, haitakuwa imekamilika.
But if I make the right decision,
Lakini nikifanya maamuzi sahihi,
if everything is in line with me being able to travel without any hindrance,
kama kila kitu kiko wazi, mimi naweza nikasafiri bila kikwazo,
to go to my destination and come back home
kwenda kwenye nakoenda na kurudi salama
without an accident or incident,
bila ajali yoyote wala tatizo lolote.
then that's perfection.
Huo ndio ukamilifu.
I obey the traffic laws.
Natii sheria za kuendesha barabarani.
God gave me traveling mercy that I prayed for.
Bwana anipa safari njema ambazo niliomba.
A lot of you still need to pray too.
Wengi wenu hamuombei safari mnazoanza safari, kusafiri kwenda mahali popote, hata kutoka tu kwenda dukani.
You got to make that choice too. Amen.
Amen.
And by doing that, hey, I made the right choice.
Kwa kufanya hivyo,
I should be glad.
napaswa nifurahi.
My prayer has been answered.
Maombi yangu yamekubaliwa.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Matthew 6:24.
Mathayo 6:24.
No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, Or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Read that, please.
Mstari wa 24, katika jina la Bwana Yesu nitasoma. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali.
The Lord Jesus is saying here, you can't serve God and you can't serve the devil too.
Bwana Yesu anasema hapa, huwezi kumtumikia Mungu ukatumikia na shetani.
You're going to love one or hate and hate the other.
Utampenda mmoja, utamchukia mmoja.
You got to make a choice whether you're going to love Jesus or you're going to love the devil and the works of the devil.
Inabidi tuamue tunampenda Mungu au tunapenda kazi za shetani.
You're going to live and continue with the Lord, or you're going to continue with the devil.
Tutaishi na kuendelea na Bwana au tutaendelea na shetani.
Because the thing is, he's saying that you're going to love one and hate the other.
Kwa maana neno la Mungu linasema tutampenda mmoja, tutachukia mwingine.
Again, the Lord said, if you love me, keep my words, keep my commandments.
Tunaambiwa hapa tutunze amri zake kama tukimpenda Mungu wetu Yesu Kristo.
And then keeping my words. If one abide in me, if my word abide in you, and if you abide in me and my word abide in you, he said, I will come, me and my Father will come and make our abode in you.
Mkikaa ndani yangu, ndani ya neno langu, na mimi ndani yenu, mimi na Baba yangu tutakuja kukaa ndani yenu.
You need the word. Make a choice for Jesus. Make a choice for the word. He is the word.
Yeye ndiyo neno.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word became flesh and dwelt, walked among us.
Na neno likawa mwili likaishi katikati yetu.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So you can't serve God in your pocket, your money, your T-shilling.
Huwezi kumtumikia Mungu alafu tena na pesa zako.
For the love of money is the root of all evil.
Maana yake kupenda pesa ndiyo chanzo cha uovu wote.
Look at the Saudi Arabia and different countries that use oil and got billions of dollars, trillions of dollars, very filthy rich.
Ona Saudi Arabia wana pesa nyingi sana.
Come up with a way to burn, or use a fuel for plastic or oil, cooking oil or water to run a car, and you will disappear.
Ukijaribu kugundua jinsi ya kutumia labda plastiki, maji, mafuta ya kupikia, kuna watu wamefanya uvumbuzi huo, jinsi kuendesha gari kutumia hivyo, wanapotea.
You and your invention would disappear because why?
Wewe na ubunifu wako utapotea,
You threaten their business of oil where they're making trillions of dollars
kwa maana unaleta utata kwenye biashara yao ya mafuta, inawapa mamlaka, inawapa utajiri, inawapa.
that give them power, that give them wealth, that give them say. You take away all of that by running a car on water.
Unafanya hivyo kwa kupitisha kwenye unatumia eti maji kuendesha gari, unahatarisha.
And guess what? 2/3 of the world is made of water. Earth is made 2/3 water.
Dunia hii imetengenezwa kwa maji karibu 2% kati ya 3,
You put them out of business. So because of their greed,
kwa sababu ya uovu na ulafi,
because that root, the evil, the love of money that they have, being the root of all evil, they're going to take you out.
kwa sababu ya wale wenye mamlaka wakiona wanatishia mamlaka yao lazima wakuondoe.
And that's what's going on today with the oil.
Ndio kinachoendelea kwa mfano wa mafuta, ndio kinachoendelea kwa dhahabu, vito vya thamani, kwenye shaba, almasi,
That's what's going on today with the gold. That's what's going on today with the silver. That's what's going on today with the diamonds. That's what's going, say it, say it, please.
almasi.
That's what's going on with various minerals and so forth in the various countries mine every day. The love of money.
Ndio vinavyoendelea kwa sehemu zote zenye vitu vya thamani.
They choose money
Wanachagua pesa na mali kuliko Mungu.
instead of God. They love the money,
Wanapenda pesa,
but the enemy got them hating God.
lakini adui amewakamata, wanamchukia Mungu.
You got to make a choice.
Inabidi kufanya uamuzi.
You got to make a choice.
Inabidi kufanya uamuzi.
I beseech you, brethren,
Na kusihi ndugu zangu, kwa rehema za Mungu,
by the mercies of God, to present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God,
kabidhi miili yetu dhabihu zilizo safi, takatifu, zinazokubalika kwa Mungu.
which is your reasonable service.
Ndiyo huduma yetu njema.
And be not conformed to this world,
Na tusiambatane na ulimwengu huu,
but be ye transformed by the renewing of your mind,
bali tubadilishwe kwa kubadilishwa na kuhuishwa akili zetu, tuweze kuhakikisha yaliyo mema, ya makamilifu,
that you may prove that good and perfect and acceptable will of God.
mapenzi ya Mungu yanayokubalika.
Somebody say, I don't have nothing to prove. Yes, you do.
Kuna mtu anasema sina haja ya kuhakikisha chochote.
Prove all things.
Kila mtu anapaswa kuhakikisha mambo yote, jinsi ambavyo Kristo yuko ndani yako, sio ukataliwa.
Prove how Christ is in you, lest you be reprobate. Amen.
Amen.
Present your body a living sacrifice.
Kabidhi mwili wako dhabihu iliyo safi takatifu,
Holy. You got to make that choice to live holy.
ili ufanye uamuzi kuishi kwa utakatifu.
Sanctified from the world, separate from the world.
Jitakase, uwe pembeni, jitenganishe na ulimwengu, chafu wa ulimwengu huu.
Don't try to modify God. Don't try to change God. You people modify and trying to change the gospel to suit what they want.
Watu wanabadilisha injili iende kwa vile wanavyotaka wao, wanashindwaga kila wakati.
They don't customize God like you customize the clothes or the clothes that you buy on and put on.
Huwezi kubadilisha injili hii sasa unavyobadilisha staili ya nguo unayoamua kuvaa.
Styling and profiling with jewelry and a whole lot of things. God ain't like that.
Mungu hayuko hivyo, ni kufuata neno lake.
He ain't like that.
Amen.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu,
And he commands us to be holy as he is holy.
ametuamuru tu watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
It is written, be ye holy, for I am holy.
Imeandikwa, iweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu.
Amen.
Amen.
Let's go to Mark 16 and 9.
Marko 16:9. Tunaenda Marko 16 mstari wa 9.
See, what gets us in, we don't make the right choices because of unbelief.
Yaani tunapungukiwaga imani sana wanadamu.
Amen.
Tunafanya maamuzi mabaya sana.
They that come to Jesus must believe that he is, that he's God.
Wanaokuja kwa Yesu lazima waamini kwamba yeye ni Mungu na yeye ni anatoa thawabu, atakubariki.
And he's a rewarder. He's going to bless you. He's a rewarder of them that constantly seek him.
Anatoa thawabu kwa wale wanaomtafuta.
You got to have a choice to seek God daily.
Inabidi ufanye uamuzi kumtafuta Yesu Kristo kila siku.
You got to make a choice to pick up your cross daily and follow Jesus.
Fanya uamuzi kuchukua msalaba wako kila siku na kumfuata Yesu.
Not when you feel sanctimonious.
Sio unavyoona wewe unastahili.
Not when you feel good or you think that, you know what, I'm going to church today and you ain't been there. You haven't been in the church since you were married.
Leo unaamua kwenda kanisani, ngoja niende kanisani leo. Hujaenda kanisani toka siku baada ya siku uliyofunga ndoa, hujawahi kwenda kanisani.
But you're going to go to church today, or somebody being, it's going to be a special service or whatever. Like you doing God a favor.
Yaani kama vile wewe unamtendea kitu chema sana Mungu, anahitaji sana uwepo wako, ndio unaamua ngoja leo niende kanisani.
Look, we got to be real.
Tena unaenda na macho ya kukosoa.
We got to be real.
Inabidi tuwe wa kweli.
These are the last days.
Hizi ni siku za mwisho.
These are trying times.
Hizi ni nyakati za majaribu sana.
It's people are dying. Even Christians are dying daily.
Hata Wakristo wanafariki kila siku.
It's a spiritual warfare going on out here.
Kuna vita vya kiroho vinaendelea kila siku ulimwenguni mzima.
Amen.
Amen.
But we're praying for those brothers and sisters that are in the middle of that battle.
Tafadhali ombea wa ndugu zetu ambao wako katika vita na machafuko mbalimbali.
Things got to play out spiritually. Prophecy must be fulfilled.
Maanake nini? Hizi shuhuda na unabii lazima zitatimia.
For the God of this world hath blinded the eyes of many.
Kwa maana Mungu wa ulimwengu huu amepofusha macho ya watu wengi.
But God said, if you, hallelujah, if you have eyes to see and ears to hear, he will bless you. He will keep you. He will save you.
Kwa maana ukiwa na macho ya kuona atakuokoa.
But you got to make a choice. You got to want it.
Inabidi wewe mwenyewe utake mwenyewe kuokolewa.
You got to want what? You got to want the salvation of our Lord and Savior Jesus Christ.
Mwenyewe utake wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe mwenyewe uamue unataka uishie wapi, wewe mwenyewe, sio mchungaji, sio mzazi wako.
Amen. Here, Mark 16 and 9. It said, now when Jesus was risen early the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 devils. Read.
Naye mstari wa 9 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo that is 9 and 10.
9. We're going to go one verse at a time.
9. Yes sir.
Verse 10. And she went and told them that had been with him as they mourned and wept. Read.
Huyo akashika njia, akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
And then when they had heard that he was alive, they had been seen of her, believed not. Read.
Walakini hao waliposikia kama yu hai, naye amemwona, hawakusadiki.
After that, he appeared in another form unto two of them as they walked and went into the country. Read.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Verse 13, and they went and told it unto the residue, the disciples, neither believed they them. Read.
Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki.
Afterward he appeared unto the 11 as they sat at meat, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he had risen. Read.
14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu.
And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Read.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
16. He that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned. Read.
16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
17. And these signs shall follow them which believe. In my name they shall cast out devils and shall speak with new tongues. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Read
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
17 and 18, please.
na watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
So then, after the Lord had spoken to them, he was received up in heaven and sat on the right hand of God. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with signs following. Amen. Read.
Amen. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume kwa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
So the Lord, when he, the day that he risen, that Sunday that he risen early on a Sunday morning,
Unajua siku ile alipofufuka, inaaminika ni Jumapili,
he was seen of Mary Magdalene.
alionekana na Maria Magdalene.
She went back and told the disciples, but they did not believe her.
Akaenda akawaambia wanafunzi wa Yesu, wao hawakuamini.
There were two witnesses on the road
Kulikuwa kuna watu wawili barabarani.
that Jesus went between and asked them, what's going on? What's happening?
Akaenda akawauliza kuna nini kinaendelea?
And they said, have you not heard? Jesus was crucified. We thought that he would be the Messiah, that he would be the Savior.
Hujasikia kwamba Yesu Kristo amesulubiwa? Tulijua ndio atakuwa Mesia.
And Jesus said, oh, fools and hard to believe the scriptures.
Akasema nyinyi mbona ni wagumu kuamini maandiko
Wasn't Christ supposed to suffer and die?
kwamba Yesu hakupaswa kufa na kufariki?
And he opened the scriptures, what was written in the Psalms and in the what was written in the Word and in the law and in the Psalms concerning him.
Akafungua kwenye Zaburi yaliyoandikwa kuhusu yeye.
The God of our salvation, the God of this universe, the God, the creator of all heaven and earth, took the time and walked with these two men and opened the scriptures, witnessed to them.
Mwokozi wetu alichukua muda kutembea nao, akawafungulia maandiko.
And then he went back with them to eat a meal.
Akaenda nao akala mpaka mlo pamoja nao.
They invited him back to eat a meal with him, to spend the day.
Wakamkaribisha waende wakapate mlo pamoja naye.
Jesus, he took the food and he blessed, and then he disappeared.
Bwana alichukua kile chakula akakibariki, alafu akapotea.
And they said, these words that he said, didn't it sink down in our hearts?
Akasema ya maneno aliyosema
When he opened the scriptures, didn't it burn in our hearts?
hayakuwaka moyoni mwetu
Jeremiah says, it's just like fire shut up in my bones.
kama vile moto kwenye mifupa yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then they went and told the disciples
Wakaenda wakawaambia wanafunzi wa Yesu
that they met Jesus on the road.
kwamba wamekutana na Yesu barabarani,
But the disciples believed not.
lakini wanafunzi wa Yesu hawakuamini.
Then Jesus, if you turn to Luke 24 and 45,
Ukienda kwenye Luka 24,
45 through 53, I'm going to expound on that. The Lord, he appeared
Bwana Yesu alitokea kwa wanafunzi wa Yesu.
to the disciples. And when he appeared unto them, he had, hallelujah, he opened their understanding
Alipotokea kwao, akafungua fahamu zao, wakaelewa,
that they may understand the scriptures.
ili waelewe maandiko anayosema.
Amen.
Amen.
And at the same time, he said, peace be unto you.
Akawaambia amani na iwe nanyi.
He sat down among the disciples, and he said, before he sat down, he said, touch my hands, feel my hands, the nail prints, and feel my feet,
Kabla ya kukaa pale akawaambia, mgusa mikono yangu, gusa miguu yangu, alama za misumari.
because they was afraid.
Maana walikuwa wameogopa, wanadhania labda wanaona pepo au ni nini.
Amen.
Amen.
And Thomas was doubting. He said, Thomas, come put your hand in my side. In the nail prints, he said, my Lord and my God. He said, because you can do this, you believe. He said, blessed are those that believe and have not seen.
Naona Tomaso alikuwa hajaamini mpaka akagusa alama za misumari, akamwambia umeamini kwa sababu umegusa, lakini heri wale wanaoamini na hawakuona wala kugusa.
Amen. So examining Mark 16 and 14, he said, afterward he appeared unto the 11 and sat at meat, but he upbraided them, and with their unbelief and their hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he has risen. The Lord rebuked them
Bwana aliwakemea pale katika Marko 16:14 kwa sababu ya kutokuamini kwao.
because of their unbelief. They did not believe the witnesses that came and said, we seen the Lord. We spoke to the Lord.
Hawakuamini kwamba wale mashahidi waliokuja kwamba wamemuona Bwana bado yu hai.
The Lord liveth. And he had told them and opened their understanding beforehand that he would suffer, bleed, and die for the sins of the world.
Alishawaambia kwamba atakufa, atateseka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu,
But they wavered in their unbelief. They did not make the right decision to believe,
lakini hawakufanya maamuzi sahihi kuamini,
being chosen disciples.
wakiwa kwamba ni wanafunzi waliochaguliwa na Yesu Kristo.
And then God commanded them to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Bwana akawaamuru waende ulimwenguni kote wahubiri Injili kwa kila kiumbe.
He that believeth
Atakayeamini
and is baptized shall be saved.
na atabatizwa ataokolewa,
But he that believeth not shall be damned.
lakini yule asiyeamini atahukumiwa.
See, he rebuked them for their unbelief.
Aliwakemea kwa kutokuamini kwao.
You cannot enter into God's rest having an evil heart of unbelief.
Huwezi kuingia kwenye pumziko la Bwana kama una moyo usioamini.
Amen.
Amen.
God don't like doubt.
Mungu hapendi mtu asiye na imani.
A double-minded man is unstable in all his ways. You got to make a decision.
Mtu anayeyumbayumba katika imani yake ni hapendezwi na Mungu, hapendezwi naye.
You got to make a sound choice.
Inabidi ufanye uamuzi uthabiti.
Amen.
Amen.
And then he talk about the power that you're going to receive in his name.
Akazungumzia kuhusu mamlaka utakayopata kwa jina lake.
Amen. He said, and these signs shall follow them which believe in my name.
Amen. Ishara hizi zitawafuata wanaoamini kwa jina langu.
Shall they cast out devils and speak with new tongues. In my name shall they pick up serpents.
Kwa jina langu wataokota nyoka.
In my name shall Things, you take something that's poisonous to your body and you call on the name of Jesus, rebuke that sickness and you're healed.
Watazungumza lugha nyingine, watatoa pepo. Ukala kitu cha kufisha bahati mbaya, ukaitia jina la Yesu Kristo, unapona.
Lay hands on the sick and they shall recover. They shall live.
Naweka mikono kwa wagonjwa wanapona kwa jina langu.
In my name. What's his name?
Jina lake ni nani?
Jesus.
Yesu Kristo. Amen.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the taking away of your sins.
Tubu mbatizwe kila mmoja wenu kwa ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu Kristo.
And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Mtapokea thawabu ya Roho Mtakatifu.
That's God's promise to you and your children.
Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili yenu na watoto wenu.
Save yourself from this untoward generation.
Jiokoe na kizazi hiki kiovu.
Amen.
Amen.
So we got to make a decision. We got to make the right decisions.
Inabidi kufanya maamuzi. Inabidi kufanya maamuzi ya sahihi.
And what's going to be your guide to making those right decisions is the Word of God.
Na kitakacho kuongoza kufanya maamuzi hayo ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
The New Testament in his blood.
Ahadi mpya kwa damu yake.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
This concludes part one of our lesson.
Hapa ni tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili, tutaingia sehemu ya pili.
Make a choice.
Fanya uamuzi.
Make a choice.
Fanya uchaguzi. Fanya chaguo leo.
Amen.
Amen.